GB, mambo vipi?
Bwana, fresh kabisa.
Pole na majukumu ya kazi.
Majukumu yapo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndo utafanyaje sasa? Ukishakuwa baba lazima uwe na majukumu. Mwanadamu yote majukumu lazima ya kutinge.
Hatujazungumza toka ambapo mmeweza kupoteza ubingwa GB. Pole sana kwa kupoteza ubingwa.
Ubingwa sisi hatujaupoteza kwa sababu ukisema tumeupoteza maana yake tulikuwa nao sisi. Sawa eh?
Mmeukosa.
Sisi tumeukosa ubingwa. Si umeelewa eh? Tumeukosa ubingwa, lakini cha kushukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza msimu salama, sawa, na determination ya timu yetu iko vizuri, kwa sababu lengo letu lilikuwa ni tunatengeneza timu, lakini ndani ya kutengeneza timu Mungu akatujalia tukafika mpaka finali. Kwa hiyo malengo ikawa ni kulibeba, lakini mwisho wa siku sawa, Mola akupanga tulichukue, kwa sababu hata kazia zilizotukuta unaona kabisa hatukupangiwa tufanye nini, tulichukue lile kombe, kwa sababu ni vitendo vingi vya ajabu vimefanyika, dhuluma nyingi zimefanyika, ndio maana tukalikosa nini, tukalikosa kombe. Hakuna mtu asiyejua kwamba Simba tumedhulumiwa.
GB, mmelikosa kombe, lakini huku upande wa pili imekuwa ni sherehe. Watu wameandaa kabisa, tunasema kama pati kwa ajili ya kusherehekea Simba kukosa ubingwa. Ni afisa habari wa Young Africans Alikamwe pamoja na mashabiki wa Yanga wameandaa pati kabisa kwa ajili ya kusherehekea Simba kukosa ubingwa. Unalizungumziaje hili swala?
Hii ni kawaida ya utani wa jadi. Simba na Yanga ndivyo tulivyo, si umeelewa? Sema wao nguvu yao ndogo. Nguvu ya Yanga kumzuia Simba asifanikiwe kwenye jambo lake ni ndogo kuliko nguvu ya Simba tukiamua kumzuia Yanga asifanye kitu. Si tuna nguvu kubwa sana. Si tunaweza tukamwandama hata makundi asiwe anaingia kama zamani. Yaani uwezo huo tunao. Kama msimu alipiga piga kelele, oh, tukiingia robo finali tunawavuka, si tunafanya nini? Mwisho wa siku si tunalana mbaya. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku kulingana na uwezo wa timu yao, uwezo wa timu yao ulikuwa ni mdogo, wakashindwa kuingia hata nini? Hata robo finali. Yaani kufuzu kwa ndani robo finali kutokea nini? Kutokea makundi. Lakini sisi Simba uwezo wetu ni mkubwa. Viongozi wetu wana experience kubwa ya mashindano ya nini? Ya kimataifa. Kwa hiyo wao kufanya vile, sisi tunaona ni chagizo kwetu. Itatufanya mwakani tusije tukarudia tena hili kosa tulilofanya la kulikosa nini? Kulikosa kombe. Kwa sababu tutajua mtani atafanya nini? Atatucheka. Kwa hiyo sisi ni changamoto kwetu. Sisi tunafurahi. Yaani mimi napenda sana vile wanavyovifanya kwa sababu ndio wanaoleta changamoto ya kutusababisha sisi tuweze kujijenga zaidi na zaidi. Yaani mtu anapokuwa na jealous na wewe, wewe ndio unazidi kufanya nini? Kujiimarisha. Wewe angalia nyumba za kupanga. Nyumba za kupanga inawezekana nyumba ikawa na vyumba 8, 9, mmepanga mle ndani, sawa eh? Angalia watu wanavyoshindana kimaisha mle ndani. Wewe ukipika nyama nusu, mwenzio ataenda atanunua kuku, atanunua nyama kilo 1. Wewe ukileta TV ya inchi 32, mwingine ataleta, si umeelewa?
45 huko.
Kibaya usije ukaenda kwa mganga ukataka kumloga mwenzio. Si umeelewa? Yaani ndo Yanga alivyo. Lakini sisi Simba huwa mara nyingi Yanga akifanya vizuri, huwa tunafanya mara mbili yao. Si umeelewa? Lakini sio kwamba eti sisi labda mfano labda sisi ndio tungetangulia kucheza finali, alafu tumloge Yanga asije akacheza finali ili sisi tubakie na kwamba sisi ndio tumecheza finali peke yetu. Sisi huko hatupo. Si umeelewa?
Mmetoka huko.
Huko tumetoka. Yaani sisi tushahama, sisi ni timu namba 4 barani Afrika. Kwa hiyo vitu vyetu vinatakiwa viendane na ukubwa wa timu yetu. Sisi sasa hivi jezi hatutengenezewi tena na jezi zimeandikwa GSN sijui nini sijui nini Mospo. Jezi zetu sisi sasa hivi zinaenda kuandikwa nini? Dia dola. Si umeelewa? Kwa hiyo lazima tuendane na nini? Na tabia za hii mikataba tulioingia. Si umeelewa?
Brandi.
Jezi zinatengenezwa na Dia Dola. Kwa hiyo tuwe na tabia za Dia Dola. Si umeelewa? Mikataba yetu sisi ya mabilioni ya fedha. Kwa hiyo lazima na sisi tuwe watu wa mabilioni bilioni. Si umeelewa? Yaani ndio Simba ilivyo. Sisi ni timu namba 4 barani Afrika. Yaani tuko ndani ya tano bora ya CAF. Tunajiandaa msimu wa mwakani, kombe la dunia ngazi ya vilabu mwakani. Simba yumo. Kwa hiyo lazima tuwe tunaenda kucheza kule na kina Real Madrid, kina Inter Milan, kina Liverpool, umeelewa?
Kombe la dunia.
Kina Barcelona, Real Madrid, si umeelewa? Kwa hiyo lazima na sisi tuwe na tabia za kina wale, kina Real Madrid, kina Barcelona, kina nani? Si umeelewa? Tayari tuko kwenye nne bora, timu vilabu si vinaenda vinne. Msimu huu Julai, msimu huu anaenda Wydad, anaenda National, Mamelodi Sundowns na Esperance de Tunis.
Kuona nyewe mnaenda.
Msimu unaofuata ataenda nani?
Ataenda National, ataenda Mamelodi, ataenda Simba, si umeelewa bwana? Ataenda na mmoja atakayefanya nini? Na experience di Tunis. Si umeelewa? Yaani ndio Simba ilivyo. Ina maana Wydad anachomoka kaingia Simba nafasi ya 4. Kwa hiyo mtu wa 4 atakayekwenda mwakani kombe la dunia Simba yumo. Yaani anaenda National, anaenda Mamelodi Sundowns, anakwenda na experience di Tunis, anakwenda na Simba Sports Club. Kwa hiyo nafasi ya Wydad tumechukua sisi. Kwa hiyo sisi, yani mimi kama mimi mshabiki, mimi huwezi kunikuta sasa hivi kwenye vijiwe vijiwe hivi nakaa na bishana bishana ovyo na watu wa Yanga. Hana hadhi kwanza ya kubishana na mimi. Umeelewa? Mimi ni mshabiki na ni influencer wa timu namba 4 barani Afrika. Nabishana vipi na mtu ambaye timu yake iko nafasi hata kwenye kumi bora haipo? Si umeelewa? Alikamwe hana mamlaka ya kuongea na Ahmed Ally.
Hana mamlaka.
Ahmed Ally ni msemaji ambaye anaisemea timu ambayo iko nafasi 4 bora barani Afrika. Alikamwe anaisemea timu ambayo hata kwenye kumi bora haipo. Sasa Ahmed Ally anabishana. Ndio maana mimi namwambiaga Ahmed Ally, usibishane naye. Huyo akiongea chochote niachie mimi.
Utamalizana.
Au tuachie sisi mainfluencer wako, tunamalizana naye. Wewe tulia. Hana hadhi huyo wewe kumjibisha. Ukimjibisha huyu unampa chati. Si umeelewa? Kwa hiyo yule amefanya, yani Yanga wamefanya vitu kutokana na hadhi ya timu yao. Si umeelewa? Yani hadhi ya timu yao ndio timu ambayo unaweza ukaweka mabango, ukashadidia vitu visivyokuhusu. Simba finali amecheza na Berkane. Yeah? Who are you by the way? Wewe ni mama watoto wa Berkane? Eh? Wanahusika nini na Berkane? Tumeona vitu vya ajabu sana Zanzibar. Yaani Mtanzania, timu ya Tanzania imepoteza kikombe, wao unapiga chinja, wanashangilia mpaka wale Waarabu wanawashangaa vipi? Kuna kijana mmoja sijui ndo kazi yake, sijui vipi, anawafuata wale Waarabu, anaenda kuchezea medali zake. Waarabu si watu wazuri, umeelewa? Watakushughulikia,
Hatari.
umeelewa? Unaenda kushikashika medali za watu, tafuta za kwako. Yani you must have a jealousy so as to find your own medal, but not to touch medal of somebody. No. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Yani ndo Simba tulivyo. Sisi tunapambana na cha kwetu. Alafu tayari tushaweka wigo. Unajua sisi tushaweka wigo. Si bosi alishazungumza. Wewe nipe kauli ya GSM aliongea nini? Yaani katika project ya Yanga kwamba I'm going to brand Yanga, labda iwe katika nafasi fulani, alafu baada ya muda fulani Yanga iwe fulani. Project hiyo Yanga wanayo. Simba tunaendesha project, na project hii imewekwa ndani ya miaka 5. Mwana kwambia I'm going to brand Yanga so as Simba, so as to be a big team to compete with any team barani Afrika. Mo anazungumza, ina maana huu ni mradi aliweka ndani ya miaka 5, anaipiga chata timu ya Simba iweze kupambana na timu yoyote barani Afrika. Simba sasa hivi haina uwezo wa kupambana na timu yoyote barani Afrika.
Ina uwezo.
Umeelewa? Anatoka ameshamaliza kwamba Simba yangu baada ya mechi ya nini? Ya African Football League. Simba anatoka hapa 2-2, anakwenda Cairo Misri, Cairo Stadium. Anatoa sare ya 1-1. Simba anatolewa kwa kanuni. Mo anakuja anatweet tena. We have already make standard to play with any team barani Afrika. Simba nishaipiga chata. Ina uwezo wa kushindana sasa na timu yote barani Afrika. Now I'm going to find a trophy of Africa. Anakwambia sasa naenda kulitafuta kombe la Afrika within 5 years. Kwa hiyo project yetu iko ndani ya miaka 10. Huu ni mwaka wa 7. Tayari tushacheza nini? Finali. Na tumezulumiwa, tumelikosa lile kombe, lakini kwa kauli itimie. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi timu yetu tumetengeneza project ndani ya miaka 10, hichi kitu tuwe nacho. Lazima tuwe na makombe mawili au moja ndani ya miaka 10, alafu tayari Simba inakuja kuwa timu namba 1 barani Afrika. I'm sure kabla sijafa
Simba inakuja
kuwa timu namba 1 barani Afrika. Yaani I'm sure Simba inakuja kuwa timu namba 1.
kutoka namba 4.
Umeelewa? Kutoka namba 4 tungelichukua ile experience alikuwa anashuka, tutakaa namba 3. Tunamgoja nani? National Rally na nani? Mamelodi Sundowns ndio alikuwa amebaki. Lakini kutokana na ukatili waliotufanyia marefari, sawa, kutokana na timu tuliocheza nayo ni timu ya nini? Ya makamu wa rais wa nini? Wa CAF. Mbona dhuluma tuliofanyiwa? Leo Motsepe anasema lile ni goli, clear goli, halina tatizo. Sasa leo unasema lile ni goli. Tayari Simba lile goli limewatoa mchezoni. Ushatupotezea malengo yetu, afu leo unatuambia eti lile goli halina shida.
Hata ukimfungia mwamuzi sitatusaidia nini? Umeelewa?
Mshalikosa kombe.
Kwa hiyo Simba sisi ni project. Wenzetu hao upande wa pili sio project, hawana project. Project yao ni ipi? Wao ni kama vuvuzela, ukilitia upepo ndio linalia. Usipopuliza halilii. Wale ni vuvuzela. Ni Manyumbu FC. Finali yao wameenda kwa fluku. Sisi, yani timu yetu sisi ilivyo ni sawa sawa na mtu aliyefuata utaratibu wote wa kwenda kumuoa mtoto wa kike kwenye familia iliyokuwa bora. Tumetoa barua, kwanza tumetafuta mchumba, tukatoa barua. Sawa, tumepeleka mshenga, akapeleka barua, tukajibiwa. Umeelewa? Tukafanya pamvu, tumepeleka mahali, tukaja tukapangiwa tarehe ya ndoa, tukaoa, ndo Simba ilivyo. Yaani ya mashindano ya kimataifa sisi tumeenda na procedure, tumepata procedure zao. Tumeanza kuyatafuta makundi, tukawa tumeingia makundi, tukacheza robo finali ya kwanza, tukaja tukacheza robo finali ya pili, tukacheza robo finali ya tatu, tukacheza robo finali ya nne, tukaja tukacheza robo finali ya tano, tukatoka nusu finali, finali. Unaona? Ina maana ufalme wetu sisi tumeutafuta. Hapa kilikurupuka kulupu finali. Full. Msimu uliofuata akaingia robo finali. Msimu uliofuata akashindwa hata kwenda kwa nini? Robo finali. Kaambiwa tulia kwanza bado. Lakini Simba tayari tushatengeneza standard. Na that's why unaiona Simba, we have already make standard to play with any team. Simba ukimletea timu namba 1 tushamfunga national. Ukileta timu namba 2 wa idadi tushamchapa. Huyo Mamelodi anatuogopa, experience anatuogopa mpaka leo hii. Hataki kukaa kundi moja na Simba. Umeelewa? Lakini Yanga ndani ya misimu 8, Yanga hajawahi kumfunga timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5. Yanga hajawahi. Kaja National, katoa sare hapa hapa kaenda kampiga kuu. Mamelodi katoa sare zote mbili. Hana uwezo wa kuwafunga hawa. Kwa mimi siwezi nikakaa nibishane na Alikamwe kwa sababu yeye timu yake haimo hata kwenye 10 bora. Mimi naongea na watu wa Berkane, naongea na watu wa Piramidi, naongea na watu wa National Al Ahly, naongea na watu wa Mamelodi Sundowns, naongea na watu wa Esperance de Tunis. Hawa ndio size yangu mimi. Sio mtu wa Yanga. Mimi mtu wa Yanga bishani na mimi. Mimi niko tayari nikae kwenye pweza wangu au kwenye kachori natengeneza. Uwezo ukanikuta naenda kwenye kitao cha Yanga si nini au kwenye kijiwe cha kawa nianze kubishana na mtu wa Yanga. Ukiniona naenda kwenye kijiwe cha kawa naongea na watu wa Simba, nimewapata watu wangu niwaelimishe. Lakini sio mtu wa Yanga nikae nabishana naye. I don't have a time to waste. Si umeelewa? Level niliyofika kubwa. Timu yangu ni namba 4 barani Afrika. Mimi nitabishana na mtu wa Yanga bwana? Hayupo kwenye 10 bora. Umeelewa? Au leo Mo anaweza akabishana na GSM. Mo yuko, yeye ndo tajiri namba 1 East Africa. Anabishana tajiri ambaye hata kwenye 10 bora Tanzania hayumo. Kwa hiyo sisi tunaenda na level. Yaani kila kitu chetu sisi kiko kwenye level. Ukija bosi wetu. Bosi wetu ni tajiri namba 1 East Africa. Afrika anashika nafasi, yuko kwenye 10 bora. Ndo tajiri namba 1 kijana barani Afrika. Duniani yuko kwenye 20 bora. Unaona hii timu? Ukija wanaotutengenezea jezi, yuko kwenye 5 bora, 5 brand bora zinazotengeneza jezi duniani. Yaani maana yake ukimtaja Diadora, unamtaja humu Adidas, unamtaja Nike, unamtaja nani? Puma, unamtaja, si umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo kila kitu chetu sisi kiko on brand. Si umeelewa? Ukija timu yetu namba 4 barani Afrika. Ukija kwenye followers, si masuala ya mitandao, Simba namba 2 barani Afrika. Sasa mimi nitashindana na mtu wa Yanga? Haipo hata katika, yani haipo kabisa. Kwa hiyo 10 bora ya kafu haimo. Uwezo wa kucheza na vilabu hivi 10 bora hana. Sasa mimi nitabishana naye nini? Na ndio maana unaona mambo anayoyafanya. Hebu nitafutie timu moja kwenye 5 bora zile ambaye anafanya sherehe. Yaani timu kafungwa, yani adui yake kafungwa na mwenzie, yeye anafanya sherehe. Au umemfunga timu fulani unaanza kubandika mabango. Mpaka jezi zako unazitia mabango humo ndani. Nitafutie hiyo timu.
Hapo GB hapo hapo. Kingine umezungumzia kuhusu referee alichowafanyia kule Zanzibar. Mashabiki wa Young Africans wamechapisha jezi, wameweka picha ya referee ambao aliwachezesha nyie, aliwachezesha na wao pia, na kusema kwamba wamemsamehe kwenye ile kosa ambalo alidai goli la Aziz Ki sio goli, lakini Alikamwe amesema lile halikuwa kweli goli, referee awasamehe kwa sababu hawakuliona vizuri.
Hawa wana njaa, walikuwa wanatafuta sababu ya kuuza hizo fulana. Si umeelewa? Yaani wanataka, unajua sasa hivi Yanga ilivyo. Yanga sasa hivi haina good status.
Walitegemea labda wakifika wakiingia robo finali au nusu au nini waendelee kuuza jezi. Mwisho wa siku Mungu kawalani. Kwa hiyo yale majezi yamejaa. Utayauzaje? Mafulana yale yamejaa. Kwa hiyo watatafutaje hela? Ndio sasa hivi wanaingia kwenye propaganda hizi. Kama hizo, unachapa jina la nani? Picha ya mwamuzi unauza, mara mechi hatuchezi wanauza jezi zao. Jezi zimejaa, wanaziuzaje? Si umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni masuala ya kibiashara, wananjaa. Lakini Simba sisi hatuna. Simba tumeingia nusu finali. Umeona kuna t-shirt imechapishwa imeandikwa nusu finali.
Hatujaona.
Wangekuwa wao finali, umeona kuna t-shirt imechapishwa imeandikwa finali?
Hatujaona.
Hakuna. Ndio Simba tulivyo. Kwa hiyo ina maana wao sawa na tabia zao za kipropaganda za utafutaji wa hela ndio maana wanawapelekea, kwa sababu mashabiki wao si mambumbumbu, mashabiki wao vichwa vyao sio vizuri. Manara alishamaliza. Umeelewa? Yanga mwenye akili ni watu wawili, Kikwete na nani?
Na babake Manara.
Na babake Manara. Waliobakia wote hamna kitu. Hivi wewe mimi wewe timu lina bora, timu mbovu, limeshindwa hata kwenda robo finali, limefeli kwenye makundi. Mimi unaweza ukanitengenezea t-shirt za ajabu ajabu univalishe? Kama sio utaila ni nini? Umeelewa? Kwa hiyo wao na mambo yao, Simba tuko tofauti sana. Mashabiki wa Simba ni waelewa. Ili wana timu bora watakuwa na mambo manne: uongozi bora, benchi la ufundi bora, kikosi bora na nini? Na mashabiki bora wanaojielewa. Sasa Yanga mashabiki bora hawana. Yaani sasa hivi wangekuwa na akili, Yanga alitakiwa focus mashabiki wao waongee na wamwambie rais wao, umemuuza Aziz Ki, mbadala wetu ni nani? Unatuletea nani?
Wanasema Faisal mbadala.
Faisal ni mali ya Simba. Umeelewa? Faisal ni mali ya Simba. Faisal hawezi kwenda Yanga. Matusi aliyotokanwa mama yake Faisal na Yanga, sio alikuwa anamlisha mtoto wake ugali, wana njaa, wanakula ugali na sukari. Mama yake kafananishwa na andazi, amrudishe mwanae Yanga. Wapemba wanawafahamu vizuri. Wapemba hawaangalii kipato, Wapemba wanachoangalia ni utu. Umeelewa? Kwa Wapemba wanaangalia utu, hawaangalii kipato. Hata umpe nini, kama ulishamdhalilisha au umemdhalilisha. Kwa hiyo wanatakiwa wa focus kwenye usajili. Timu yao mbovu, wanajenga timu Aucho, mbadala wake nani? Max Nzengeli anaondoka, mbadala wake nani? Mzize anaondoka, mbadala wake. Ndio wanatakiwa focus huko. Wasifocus kwenye upumbavu. Wasijifiche kwenye vichaka. Kichaka walichokuwa walikiweka sisi tushakifyeka. Kichaka chao kilikuwa Simba hawajavaa medali.
Na mmevaa.
Na fainali yetu ya 93 wanadai ni analog, wanataka digital.
Mmewapa.
Wao wameingia digital, tumewapa. Sasa hivi wamehamia tena kwenye ushangingi. Maana sasa hivi wamekuwa kama shangingi fulani, wanaongeongea vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo tufute kichaka kile, sisi tushafyeka. Kichaka walichokuwa wanajifichia. Tumecheza fainali, nyinyi hamjacheza, sisi tushacheza fainali. Medali tumevaa. Waongee lingine, wamebakia na nini? Hawana cha kuongea. Dabi wanakimbia. Dabi walikuwa wanamkimbia Mpanzu, sasa hivi ameongezeka mtu mmoja anaitwa nini? Mfupi hatari.
Budo.
Budo. Wanatajia mchezaji wao ambaye ameshawahi kupata man of the match katika mashindano ya kimataifa. After the finali. Wao walicheza finali, walishatoa man of the match. Umeelewa? Simba imetoa wachezaji wangapi kwenye kikosi cha Afrika? Hii finali ya juzi. Wachezaji 6. Na man of the match tumetoa sisi. Wao walimtoa man of the match nani?
Wanasema alitoa mchezaji bora.
Alafu wanaongea vitu ambavyo yani wao vimewakuta. Wao walikosa kombe. Tena wao hujalileta, afadhali sisi tumelileta. Sisi msemo Magufuli umetimia, alisema Simba ndio watu wa kwanza kulileta kombe. Kombe alikuja hapa Tanzania.
Limekuja.
Silia pale tumeliona. Wao walileta, wao hapa hata kombe halijaletwa. Hapa amekuja kucheza mchezo tu kama ufunguzi wa finali, finali imechezwa wapi? Hawakucheza finali. Yanga kucheza finali Tanzania. Yanga finali kaenda kuichezea wapi? Si umeelewa? Sasa wewe, yani kilichokukuta wewe ndio kilichotukuta sisi. Hapo wewe si unatucheka. Wewe una akili. Wao walipolikosa kombe wale wana Simba wamefanya sherehe.
Asikuona.
Si wazalendo. Si ndo wenye nchi. Wao wananchi si wenye nchi. Unajua wananchi akili wanakuwa hawana. Wenye nchi sasa ndio wana uchungu na nchi yao. Si umeelewa? Kwa hiyo all in all, Yanga wache wafanye ni mwendelezo wa mambo yao, sio mambo mageni. Ni mwendelezo, hata wakishinda mbili, wakishinda tatu hao wanabandika mabango. Sasa hizi zinafanywa na timu ndogo, sisi wakubwa. Sisi hatuhitaji finali, sisi tunataka kombe. Yaani ndio focus ya nini? Ya bosi wetu.
Simba.
Simba Sports Club.
GB, tukiachana na hilo, kesho mna kibarua kizito cha mchezo wa kiporo.
Wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Singida Black Stars. Ukiangalia timu ndo kwanza imerejea hapo jana kutoka Zanzibar na mnaenda kukutana na timu ambayo sio timu rahisi kwa upande wenu. Unadhani kesho mnaenda kutoboka?
Simba ina kikosi kipana na hatuna cha kupoteza, hatuna mashindano. Wachezaji kesho wanaenda kupambana na nina uhakika tunapambana na tutapata matokeo. Mimi sina wasiwasi na kikosi changu. Simba ina vyuma, Simba ina watu. Si umeelewa? Toa mtu weka mtu. Yaani Simba kama Man City, ile Man City ya nyuma sio hii. Kwa mimi sina wasiwasi na Simba. Yuko Budo pale, Messi mdogo yupo pale ndani ya Simba.
Hajapata muda mwingi wa kupumzika
Bado hajapata muda mwingi wa kupumzika na hajapata muda wa kucheza, ana hamu bado na mpira. Kwa mimi sina wasiwasi na Simba. Simba tunaenda kupata matokeo kesho. Singida atajua uhalisia wa Simba. Na hasira zetu zote tunaenda kumalizia kwao.
kwa Singida. Asante GB na kila la heri.
Thanks a lot.